Inaelekea kutimia mwezi sasa toka Januari 9 mwaka 2023, siku ambayo shule zilifunguliwa, ambapo wanafunzi wote waliofaulu kujiunga kidato cha kwanza walitarajiwa kuanza masomo. Katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara, ndani ya kikao cha baraza la madiwani, katibu tawala wa wilaya ya Mtwara Thomas Salala, ambaye amemwakilisha mkuu wa wilaya ya Mtwara, anaeleza kuwa takriban wanafunzi 640 bado wapo majumbani hawajaripoti kidato cha kwanza.
Saidiane sana. Watoto 640 bado hawajafika shule. Wanafanya nini huko mitaani? Leo ni karibia mwezi unaisha sasa. Tarehe 9 tunakamilisha mwezi, na maelekezo mnafahamu, tumelegeza masharti kabisa mpaka mtoto aende na nguo za nyumbani, lakini bado yuko nyumbani. Sasa mkurugenzi hapa na mwenyekiti na wengine, mambo ni mengi ndugu zangu. Nyie mko kule chini, mna uwezo wa kustabilize kutoka kwenye kata mkashuka chini kule.
Adam Shemga ni ofisa elimu msingi wa halmashauri hiyo ambaye amekiri kwa upande wa shule za msingi uandikishaji umefikia zaidi ya asilimia 110, huku akieleza mikakati inayoendelea kwa upande wa wanafunzi wa sekondari.
Mikakati iliyopo ni kwamba wakati tu baada ya matokeo, watoto wote waliotakiwa kwenda sekondari majina yalipelekwa kwenye viti wa vitongoji ili kuhamasisha kwamba watoto hao wafuatiliwe ili waweze kuripoti shuleni. Na sasa hivi kuna misako inayoendelea kutoka kata moja hadi nyingine, na ndio maana unaona kuna baadhi ya kata ni mtoto mmoja hajaripoti, kata nyingine watoto bado wengi, lakini jitihada zinaendelea kuhakikisha watoto hao wanaripoti.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Selemani Nampanye akawaonya baadhi ya watumishi wanaozembea kiutendaji na kupelekea shule nyingi kutofanya vizuri.
Kwa hiyo nikuombeni sana wakuu wa idara, msipoyashughulikia sisi tuwashughulikie ninyi, kwa sababu tunakumuduni. Nenda mkashughulikie hizi kero ziishe. Nenda tukashughulikie kweli kweli, yani kwenye taasisi zote kuna hizo shida. Mimi ndo nazunguka sana huko, naziona huko. Huu mfano unaotoa kwangu ni kweli umetokea huko. Shule ya mwisho iko kwetu, sekondari ya kutoka chini kuja juu ndio iko kwangu mimi, lakini ukienda ndio kuna hiyo tabia hiyo, yani haishimiki mtu yoyote kwa sababu ya ushamba wa mishahara na digrii zenu mlizo kwa nazo. Hii haiko huko. Hii imeniumiza sana, inaendelea kuniumiza sana. Wakuu wa idara mkashughulike na haya mambo. Msiposhughulika sisi halmashauri kwa maana madiwani tunaweza kukaa tukasema bwana mkuu wa idara sisi kufanya naye kazi hapa bwana hatumtaki, tumemshindwa kwa sababu hataki kutusikia sisi. Kwa hiyo tunakuomba mkurugenzi, tunamuomba dasi bwana mtubadilishie. Tukipeleka barua yetu kwa dasi, una unabadilishwa halmashauri. Inawezekana ikawa nyota njema ukapelekwa Temeke sawa, lakini inawezekana ikatokea ukapelekwa huko Jingwida si wapi ndani, kwa nayo itakuwa ni heri kwetu. Kwa hiyo tushughulike na nyinyi, mkashughulike na wale ili jambo lishe.
Wazazi na walezi wanaombwa kuhakikisha watoto wanaripoti kidato cha kwanza ili kuwahi ratiba za masomo yaliyoanza toka Januari 9 mwaka huu.